Of course najulikana kama Walter Wines, wala Walter Wanyes mwenyewe K the Cloth, na niko na my favorite friend ever for a very long time, Cartoon47 Mr. Woza, na tuko na Smile mwenyewe. Tuna shoot hapa hivi interview. Of course wamekuwa wakifanya shughuli mingi pale online projects, amazing songs, na leo nimewatafuta ili tubonge kidogo tu na tuongee kuhusu about their recent songs zenye wamekuwa wakifanya collab, na pia Cartoon47 anatuambia alipata Smiles wapi jameni. So Smiles, vipi?
Poa poa.
Uko fresh lakini?
Niko poa.
Leo utaki kutoa kofia vipi?
Ah, iko sawa hapo.
Eh, iko sawa kabisa?
Yeah. Yeah.
Uko poa lakini?
Niko poa. Yeah, labda.
Mimi niko poa, nashukuru Mungu anasaidia, au sio? This is my first interview ever na wewe.
Yeah, sio. Yeah.
Ushaonana mahali?
Yeah.
Wapi?
Yeah, nimekuwa na online.
Eh. Natesa sana.
Vibaya sana.
Eh, kabisa?
Yeah.
47 mwenyewe Mr. Woza.
Woza Nation, eh?
Freestyle kidogo tu, waelewe, wajue Mr. Woza ako kwa house, in the house mwenyewe.
Ati karembo kazuri yakananga matata eh. Aka katoto kama mama eh. Pande watungi tunapelekeshana o. Ah, yani bamba tu bamba, natamani nikazawadi hata gari eh. Ila nashindwa, labda nikape whisky na shisha, ndivyo kanavyopenda.
Hey, sauti imeenda kabisa.
Woza Nation, the big voice, the one and only bwana. Hii ni, unajua hii si big voice, hii ni unique voice.
Eh, unique voice.
Yeah.
Tena imekuwa unique voice, si big voice.
Na hii sasa hii ni unique voice, sauti ya warembo ya kila mwanadada.
Eh.
Hii inafanya napewa namba tu. Nikishasema hi sister vipi?
Eh.
Kawaida yeye mwenyewe anatoa simu ananiambia 07, najua umeifuata hii.
Sema unyama.
Tayari.
Sema unyama.
Tayari mwanangu, nyama huo.
Mr. Woza unatesa bro, vipi? Hatuelewi bro. Hatuelewi kabisa.
Naroga sana kila Jumapili, naroga kanisani Mungu, yani tunapiga goti sana, tunaomba na sali.
Eh. Eh. Unapiga magoti unaomba.
Tunaomba na sali na mimi kwa Mwenyezi Mungu, unajua. Yani dua zinazidi kupanda sana, unajua.
Umechukua tabia za Diamond bro.
Kwa nini si?
Tabia za Diamond bro.
Hamna, labda Mondi achukue za kwangu.
Eh. Ah, tena wewe usichukue kwa Diamond.
Ah, labda Mondi achukue za kwangu. Wewe utasemaje eti kwamba 50 ina value sana kuizidi 1000?
Ah.
Haiwezi.
Ya huko ni expensive kushinda kule.
Ushaelewa. Yaani mtihani ushaupata.
Eh, kabisa.
Sana.
Wacha turudi hapa kwa Smiles. Smiles mwenyewe ready for the first M. Jiintroduce tu kidogo tu ili mafans wa Walter Wanyes ama Wines waelewe Smiles nani, huyu msanii ni nani haswa, unafanya nini na ni vipi?
Naweza kujishikia.
Atakushikilia tu, atakushikilia, atakushikilia.
Okay, ni sawa.
Nikushikilie tu, wacha nikushikilie tu. Ah, tuende nalo basi.
So mimi ndo Smiles Killer, msanii wa Cartoon 47.
Eh.
Nimesainiwa under Woza Nation. Ya, nimekuja nikuwa msanii artist. Yeah, that is.
Ah, sijui director, hiyo jua iko aje? Inamchoma msanii vipi? Iko fresh? Iko sawa. Ah, tuende nalo. So maybe tuambie ulipata Mr. Woza wapi? Ama Woza Nation, wewe ulimpata vipi lakini? Because kumpata si rahisi. Si unaelewa wewe?
Yeah, si rahisi.
Eh.
Na okay, ukiwa na kitu ndani yako lazima.
Eh.
Yeah, so Woza Nation hakukuwa ananijua na mimi pia sikuwa namjua. Lakini kuna siku alitafuta msanii wa kike mwenye sauti nzuri.
Sauti nyororo.
Yeah.
Eh.
Sauti nzuri, so akaulizia, anijui simjui, si kweli? So akaulizia, akaambiwa kuna msanii mzuri anaimba hivyo hivyo, so nikaitwa. Ya, mimi kuitwa nikampata. Sasa nilikuwa namfuatilia hapo mwanzo, nilitamani sana kufanya ngoma na yeye, kufanya kazi na yeye, lakini nilikuwa najua haiwezekani kwa ni aje nitafika hapo aje.
Eh. Eh. Eh.
But Mungu ni nani?
Eh. Mungu akafanya mambo zake.
Yeah, so akafanya mambo zake.
Ukapata, ukakutana na Mr. Woza mwenyewe.
Akapatana na Woza, yeah, akanisikiliza, then akaamua kunisaini kwenye lebo yake, yeah, under Woza Nation.
Woza Nation. Eh. Under Woza Nation. Maybe pengine before turudi kwake kidogo tu. Maybe because tunaona umefanya shughuli na Mr. Woza Cartoon47 na hizo hit ziko hit sana, ni song zile poa poa kabisa.
Yeah.
Tumeona pale Wine Baby Wine for Me. Shaelewa hiyo, ile imeenda ile.
Yeah.
Ile imeenda kabisa. Maybe tuambie for the hiyo kuwork naye kidogo, what have you learned?
Yeah, imeenda.
Umelearn nini kutoka kwa Mr. Woza Cartoon47? Umelearn nini kutoka kwake kama msanii?
Tuseme Sema usanii ni kujituma, maana pia yeye anajituma sana na pia anajitahidi kwangu mimi pia nifike mbali. Yeah.
Wow, wacha nirudi kwake Mr. Woza mwenyewe.
Mwambie yule mwamba tutazinguana naye asije akaleta ujinga.
Huyo mwamba sijui
Oya, mwambie jamaa si wakorofi, si wajinga yani. Akili zetu hazifanyi. Yaani hizi zilisharuka kitambo, ziko kuna watu wengine wanazitumia, sio sisi. So sio kwa madharau yote alafu najua si ati anaenda kitu hapa namuona juu anapita alafu anaangalia kamera.
Anapita pita tu na
Lazima aonekane ukati hapo asije akaonekana hapo.
Eh, hapo tutaikata. Ajui tuko na msanii hapo hivi.
Ah, sipendi.
Hiyo ni ufala vipi? So Mr.
Ah, Woza.
Woza,